Noneho aho
Hapo
hatwereka neza ko abantu bakimara guhangana n'umucyo ubabuza kuba mu isi no kwishushanya nayo, bahisemo kwandika amigisho. Marayika wa gatatu asubiza itorero ku kibanza cy'iki?
Malaika watatu anarudisha kanisa kwenye uwanja wa mitume.
Ku kibanza cy'intumwa hari hariho amayuniverisite angahe?
Je, kwenye uwanja wa mitume kulikuwa na shule za vyuo vikuu ngapi?
Hari hariho abakuru bangahe bahagarariye ubutumwa?
Kulikuwa na wakuu wangapi ambao walikuwa ndio wanaosimamia ujumbe ulimwenguni?
Intumwa zari zihari zahembwaga angahe?
Je, mitume waliokuwepo kwenye uwanja wa mitume walikuwa wanalipwa mshahara wa pesa ngapi kwa mwezi?
Ibyo bihamya nibyo bivuze ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu bizasubiza itorero ku kibanza cy'iki?
Hizo shuhuda hizo hizo ambazo zimekubali kujenga majengo kipindi cha Laodikia ndizo zimesema ya kwamba ujumbe wa malaika watatu utarudisha kanisa kwenye uwanja wa mitume.
Ntabwo igikenewe ari ibigo binini, ntabwo ari amazu manini, si ubwiza bwinshi cyane bw'inyubako, mais l'action harmonieuse d'un peuple particulier qui s'est choisi et qui lui est cher. Dore icyo Imana ikeneye ni ubwoko bwihariye batoranijwe nayo
Waliochaguliwa naye,
kandi b'agaciro kuri yo.
watu walio wa thamani kwa Mungu.
Chacun doit être à sa place, buri wese azahagarara mu mwanya we.
Kila mmoja atasimama nafasi yake
Niba tuboneye mu mitima, tuzagera mu ijuru.
Nkurikije uko nabonye byabajijwe,
kulingana na maswali yalivyoulizwa.
bishobora kuba byabajijwe umwigisha atararangiza,
Yanaweza kuwa yameulizwa kabla mwalimu hajahitimisha,
kuko mu bisubizo yabitanze ni ukubisubiramo.
kwa kuwa majibu yametolewa isipokuwa kuyarudia.
Uyu we yavuze ati:
Huyu ameuliza kwamba
mbese amigisho yatangiye ryari
je, lesoni zilianza lini
kwigishwa mu itorero ry'Abadivantisiti?
Kufundishwa ndani ya kanisa la SDA?
Ni muri cya gitabo cy'ibihamya umuzingo wa kabiri cy'Igifaransa, ni icya gatanu mu Cyongereza,
Ni ile Testimonies ya 5
n'ubundi mu cyigisho cy'ibihamya.
sura inayozungumza habari ya shuhuda.
Ku bafite Ikinyarwanda n'Igifaransa ni paje 341.
Tuendelee.
Noneho aho
Hapo
hatwereka neza ko abantu bakimara guhangana n'umucyo ubabuza kuba mu isi no kwishushanya nayo, bahisemo kwandika amigisho.
anatuonyesha ya kwamba watu walipoanza kupiga vita nuru na makemeo yaliyokuwa yakiwakemea, walichagua njia ya kubuni lesoni.
Yageze aho arakomeza ati: none nayo ni umwuka w'ubuhanuzi?
Anauliza ya kwamba je, na lesoni ni roho ya unabii?
Ngaho mumusubize.
Ni hapana.
Nuko ndetse nayo ni Madamu White yanditse?
Je, lesoni nazo ziliandikwa na Ellen White? Hapana.
Oya, yanditse iki? Yanditse umwuka w'ubuhanuzi ni iki?
Ellen White aliandika roho ya unabii na vitabu vya shuhuda,
N'ibihamya. Bimwe ngo umwuka w'ubuhanuzi twigishe Bibiliya,
ili roho ya unabii itueleze, itusaidie kujifunza Biblia
n'ibihamya bidukosore mu ngengamikorere yacu bwite y'imibereho,
na shuhuda ili ziweze kutukosoa katika utendaji wetu wa kimaisha,
kugira ngo igihe tunyuranyije na Bibiliya byo ubwabyo biducyahe.
ili tukienda kinyume na Biblia shuhuda zitukosoe.
Burya iryo niryo rivuze ngo abo nkunda bose ngira nte?
Hilo ndilo neno lililoandikwa ndani ya kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 kwamba ni wapendao ninawakemea na kuwarudi.
Noneho imirongo ibishyigikira ya Bibiliya
Mafungu ya Biblia yanayosapoti shuhuda.
ni Yesaya 8:16.
Isaya sura yake ya 8 mstari wa 19,
Andika amategeko n'ibihamya ubishyire mu bwoko bwanjye.
andika amri na shuhuda uweke katika watu wangu.
Yesaya 8:20.
Isaya sura ya 8 mstari wa 20.
Musange amategeko y'Imana n'ibihamya, niba batavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira.
Waende kwa sheria na shuhuda, bila neno hilo bila shaka hawana asubuhi alfajiri kwao.
Ibyahishuwe 19 umurongo wa 10.
Ufunuo 19 mstari wa 10.
Ndi mugenzi wa bene so b'abahanuzi bafite guhamya kwa Yesu, kandi guhamya kwa Yesu ni umwuka w'ubuhanuzi.
Mimi ni mjoli wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, na ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii.
Ibyahishuwe 12:17.
Ufunuo sura yake ya 12 mstari wa 17.
Bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu.
Wanatii amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Ndagira ngo ubwo ababyanga ni ukwanga gukosora imibereho yabo.
Wanaokataa shuhuda ni wale wanaokataa kukosolewa.
Abandi babyanga ni abatashaka kumenya neza aho igihe kigeze cy'ubutumwa bwa marayika wa gatatu busubiza itorero ku kibanza cy'intumwa.
Na wale wanaokataa shuhuda ni wale wasiotaka kujua ujumbe wa malaika watatu unavyorudisha kanisa kwenye uwanja wa mitume.
Undi nawe aravuze ati:
Mwingine naye ameuliza,
usomye ngo ibihamya bishyiraho gahunda y'itorero,
mbona umesoma ya kwamba shuhuda zinaweka utaratibu wa kanisa?
hari gahunda ivugwa n'ibihamya ni ukirengagizwa. Urugero
Mbona kuna utaratibu unaozungumzwa na shuhuda na hiyo na huo utaratibu umepuuzwa?
ni ukubatiza wambaye umwenda wabigenewe,
Ametoa mfano. Kubatizwa ukiwa umevaa nguo ambayo ni maalum, kujenga shule,
kubaka amashuri, gutanga resi,
kutoa risiti, kujenga majengo ya ibada.
kubaka insengero. Kuko ibyo byirengagizwa kandi byanditswe.
Kwa nini hayo hayashughulikiwi wakati yameandikwa?
Mbese muri kubona nawe atari umusomyi?
Huyu naye ni amesoma, amejitahidi.
Ngo ibyo bitabo byerekana ko ibihamya igihe bisomwa bitegereza ahantu n'iki n'igihe.
Mwalimu aliyetufundisha ametuambia kwamba tunaposoma shuhuda tujali mahali na wakati.
Marayika wa gatatu asubiza itorero ku kibanza cy'iki?
Malaika watatu anarudisha kanisa kwenye uwanja wa mitume.
Ku kibanza cy'intumwa hari hariho amayuniverisite angahe?
Je, kwenye uwanja wa mitume kulikuwa na shule za vyuo vikuu ngapi?
Hari hariho za primaire zingahe?
Kulikuwa na shule za msingi ngapi?
Mwakurikiranye? Hari hariho abakuru bangahe bahagarariye ubutumwa?
Kulikuwa na wakuu wangapi ambao walikuwa ndio wanaosimamia ujumbe ulimwenguni?
Intumwa zari zihari zahembwaga angahe?
Je, mitume waliokuwepo kwenye uwanja wa mitume walikuwa wanalipwa mshahara wa pesa ngapi kwa mwezi?
Ibyo bihamya nibyo bivuze ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu bizasubiza itorero ku kibanza cy'iki?
Hizo shuhuda hizo hizo ambazo zimekubali kujenga majengo kipindi cha Laodikia ndizo zimesema ya kwamba ujumbe wa malaika watatu utarudisha kanisa kwenye uwanja wa mitume.
Aho ku mashuri,
Hapo kwenye shule,
aho ku bitaro,
kwenye hospitali,
aho ku nsengero,
hapo kwenye kujenga nyumba za ibada,
nta ntumwa yavuye mu rusengero rw'i Yerusalemu ngo ijye kubaka urundi ku kandi gasozi.
hakuna mtume aliyetoka katika hekalu la Yerusalemu akaenda kujenga hekalu lingine kwenye mlima mwingine,
Ahubwo igihe cyari kigeze ngo basengere Imana mu mwuka na hehe no mu kuri.
bali muda ulikuwa umewadia ili waweze kumwomba Mungu katika roho na kweli.
Ntabwo cyari igishya, ahubwo Adamu yarasengaga nta rusengero,
Lilikuwa si jambo geni kwa kuwa Adamu aliomba na kumwabudu Mungu bila hekalu,
Enoki yasengaga nta rusengero,
hata Enoki,
Yobu yasengaga nta rusengero, Nowa yasengaga nta rusengero, Aburahamu ni igicaniro gusa nta rusengero.
hata Ayubu, hata Nuhu, Ibrahimu, hao wote walimuomba Mungu bila kujenga nyumba za ibada.
Mu butumwa buheruka si bishya gusengera ahadasakaye, ahubwo abakiranutsi babibayemo kera.
Katika ujumbe wa mwisho sio jambo geni kuabudia mahali ambapo hakuna jengo la ibada, kwa kuwa mababu wa zamani hilo wanalijua vizuri.
Nta ntumwa zamanukanye kuri Yorodani imyenda yo kwambika abagiye kubatizwa, umuntu yambaraga iyo yari asanganywe.
Hakuna mitume waliomshusha mtu kwenye Yordani kumbatiza akiwa na nguo maalum za ubatizo isipokuwa zile alizokuwa nazo.
Page 621 y'ibihamya, umuzingo wacyo wa kabiri cy'igifaransa n'ikinyarwanda, ubwo bihuje page.
Ametoa ukurasa wa Testimonies.
Haratubwira ngo nta igikenewe ku bagifite cy'igifaransa niba kimpe nsome cy'igifaransa.
Amesema ya kwamba kinachohitajika ya mbele ya kabiri.
Ibihamya umuzingo wa kabiri cy'igifaransa,
Témoignage ya pili, Testimonies.
ariko hari siki cyaje aha. Kamwumve page 620, haranditse hagira hati, ni 620, haranditse hagira ngo
Testimonies ya 6 ukurasa wa 293 anasema.
ni ya gatandatu, ni ya gatandatu.
Testimonies ya 6 ukurasa wa 293.
Ce ne sont pas de nombreuses institutions, de vastes bâtiments ou un grand étalage que Dieu exige. Ntabwo igikenewe ari ibigo binini, ntabwo ari amazu manini, si ubwiza bwinshi cyane bw'inyubako, mais l'action harmonieuse d'un peuple particulier qui s'est choisi et qui lui est cher. Dore icyo Imana ikeneye ni ubwoko bwihariye,
Ambacho kinahitajika sio taasisi, sio majengo makuu. Ambacho Mungu anahitaji ni watu wa pekee
batoranijwe nayo
waliochaguliwa naye,
kandi b'agaciro kuri yo.
watu walio wa thamani kwa Mungu.
Chacun doit être à sa place, buri wese azahagarara mu mwanya we.
Kila mmoja atasimama nafasi yake,
Pense, buri wese azatekereza.
kila mmoja atafikiria,
Gatatu, parler, buri wese azavuga.
kila mmoja ataongea,
Kane, agir selon l'esprit de Dieu, buri wese azakoreshwa n'imbaraga y'Umwuka Wera.
kila mmoja atatumiwa na Roho Mtakatifu.
Alors et rien qu'alors l'œuvre sera un tout bien coordonné. Ibi nibigerwaho,
Haya yatakapofikiwa,
nta kabuza umurimo w'Imana uzagera ku bikonewe byose kandi uzakorwa neza.
bila shaka kazi ya Mungu itafikia malengo na kutendwa vizuri.
Ndumva aho ngaho ati rero ku myenda naharangije,
Hapo tumeshatoka.
reka ndangize kuri iki kibazo giheruka.
Hebu tumalizie swali hili la mwisho.
None se ko mutubwiye ngo ibihamya ni ukubikoresha mu badakomeza isabato, iyo tubabwiye iby'isabato batubaza muri Bibiliya dusoma gushyushya, mudufashe.
Mumesema ya kwamba tunapo waambia watu habari tusiwapelekee vitabu vya shuhuda. Mbona wanatuuliza katika Biblia kwamba tunasoma wapi kupasha chakula moto siku ya Sabato? Tutakuwa tunawaelezaje?
Ntabwo nibwira ko wenda ahubwo ibyo byaba ari abakomeza isabato.
Hao wanaoomba shuhuda za kupasha moto ni wale wanaotunza Sabato, sio wale wanaoipinga.
Nibwira ko umuntu utemera isabato kandi yanditswe mu isezerano rya kera atajya kuburanira gushyushya.
Mtu asiyekubali Sabato iliyoandikwa katika Agano la Kale na Agano Jipya hana mabishano kuhusiana na kupasha chakula moto.
Reka mvuge nti gushyushya, ahubwo reka tubivuge mu bantu bakomeza isabato.
Kupasha moto, hebu tuzungumze kwa watunza Sabato.
Ni itegeko ryarangiriye mu butayu ariko ntabwo ryageze i Kanani.
Kule kuto ni amri iliyoishia jangwani, lakini haikufika Kanaani.
Ariko kandi munibuke ko ntabwo Mose yageze i Kanani,
Lakini pia kumbukeni ya kwamba Musa yeye hakufika Kanaani.
ahubwo abageze i Kanani ni abana b'Abisirayeli bato cyane, uretse abakuze bari barimo Kalebu na Yosuwa.
Waliofika Kanaani ni watoto wa Waisraeli, isipokuwa Kalebu na Yoshua ndio waliokuwa na umri waliofika Kanaani.
Rero ku bw'ibyo basomerwa umwuka w'ubuhanuzi, kandi ntukawubasomera ntabwo bufite, ntubarwanishe ko batarawemera, kuko na Bibiliya ntibarayemera.
Na unatakiwa kuwasomea roho ya unabii bila hofu, lakini pia usiwapige vita kwa roho ya unabii, kwa maana hawajui.
Murabizi ko amadini icyo yemera muri Bibiliya mu isezerano rya kera
Mnajua ya kwamba kile ambacho madhehebu wanakubali katika Biblia ya Agano la Kale
ni amaturo,
ni zaka na sadaka,
ni kimwe mu icumi, ni Pasika, ni ubukuru bw'ubutambyi kuba mukuru,
ni Pasaka, na ukuhani kuwa mkuu,
ariko ntabwo bari bemera isabato.
lakini Sabato hawaikubali.
Rero ku bw'ibyo banza wabemeza bya bindi byemerwa, yarangiza ukabona ukamwereka umurongo mushya.
Unatakiwa kuwasadikisha na yale ambayo wanakubali ili uwaletee nuru mpya.
Noneho mu bakurambere n'abahanuzi, kuko abavuga gushyushya cyane ni abakomoka mu mitwe y'Abadivantiste.
Wazee na manabii ndiyo inaeleza habari ya kupasha moto, na wanaokuwa na hali na maswali hayo ni wale ambao waliwahi kuwa na imani ya Kisabato.
Ubwo rero bo ntabwo banerekwa n'ibihamya, ahubwo bereka umwuka w'ubuhanuzi, kuko mu bakurambere n'abahanuzi niho havuga ko iryo tegeko ritageze i Kanani, ahubwo i Kanani barashyushye.
Na sio lazima kutumia shuhuda, bali hata roho ya unabii, kitabu cha wazee na manabii kinaeleza.
Muvuge ibitabo byasonzoranijwe,
Hapa wanasema ya kwamba vitabu vya makusanyo ni vipi?
ibyo bita compilation,
Hivyo vitabu vya makusanyo
ni nk'iki cyitwa ubutumwa bwatoranijwe, umuzingo wacyo wa mbere
kama kitabu cha Selected Message ya kwanza,
cyiswe Message Choisi.
ujumbe uliochaguliwa,
Mu mapaji abanza muzabona ko ni abantu bagiye babisoma. Nk'ikino cyitwa Intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza,
kama kitabu cha Mind Character and Personality,
ni ibitabo bijya byandikwa nk'inama ku mirire.
kama kitabu cha ushauri juu ya vyakula na ulaji,
Ababisoma mujya kubona mukabona hepfo nk'ibyaduka.
kama kitabu cha matukio.
Ni ibitabo byandikwa ukayibona hepfo handitsweho ngo byavuye aho.
Ni vitabu vinavyoandikwa halafu chini unasoma kwamba vimetoka sehemu hii.
Ubwo rero uwakeretswe si we wavuze ngo cyavuye aha, ahubwo uwasomye ibyo bitabo bindi niwe wazanye
Aliyesoma vitabu vya Ellen White original alivyoandika mwenyewe ndiye aliyekuwa akinukuu na kukusanya hizo nukuu, anazikusanya kwenye kitabu fulani.
Ibyo nibyo bita ngo nibyagize bite?
Hivyo ndivyo vinaitwa makusanyo.
Ibyasonzoranyijwe. Ubwo rero ndagira ngo niyo mpamvu n'inama zigirwa itorero,
Hata Nuru kwa Kanisa,
n'uru rugo rwa Kirisito,
hata Adventist Home,
ibyo byose biba byarasomwe mu bitabo byinshi, kuko Madamu yanditse ibitabo byinshi tutari twanabonaho.
Hayo yote yanakuwa yamesomwa na kukusanywa ndani ya vitabu alivyoviandika Ellen White, kwa maana aliandika vitabu vingi vingine hatujaviona.
Ariko umugambi w'abasonzoranyije nta buriganya bwari burimo, niyo mpamvu bajya bavuga aho bagize bate.
Ndio lengo la wale waliokusanya, waliofanya makusanyo hayo hawakuwa na hila, ndio maana wanaeleza chini ya kwamba haya yametokana na kitabu hiki na hiki,
Aho babikuye. Kugira ngo nushidikanya ibivuzwe uzajye muri originale noneho.
Ili ukiwa na mashaka na yale ambayo yamezungumzwa uweze kuingia kwenye original.
Ndumva aribyo bibazo byari bibajijwe.
Hayo ndiyo maswali ambayo yameulizwa.
Imana idufashe mu izina rya Yesu.
Mungu atubariki kupitia jina la Yesu, amina.
Nimuhaguruke mukwire ku isi, mubwirize Yesu mukize imitima igiye kurimbuka. Nimuhaguruke.